Akifika 31 ndo anaanza kujua utamu wa maisha.
I say yes. Mbona kama mimi niliwahi sana kuoa? Sasa pale panaanza kuwa na vurumai ndani, kwa sababu mke hawezi kuvumilia, na wanawake huwa wanavumilia, akichoka anataka afanye unavyofanya wewe ili ufeel the same. Kuna kuwa na ushindani.
Okay. Mi nimekaa na washikaji wengi sana kwenye bars kama Porepoa, nawaona wakiwa wanalalamika sana. Ndo kisa cha mimi kuzungumza na wewe hii issue ya ndoa za vijana wengi kuwa zina misukosuko. Nilichokigundua ndicho ulichokisema, wengi wao wamewahi, aidha ni kwa sababu ya ile enjoyment ya mwanzo
Au msukumo wa wazazi.
wa wazazi, kwamba wazazi saa zingine wapunguze pia spidi ya kwamba kijana wetu ni wa kiume inabidi uoe, lakini pia nafikiri inatokana na wasiwasi wa hali ya sasa hivi wazazi kujiridhisha kwamba kijana wetu Umeshaelewa?
Yuko vizuri, eh.
Tunaporudi kwenye swala la ndoa za vijana wengi pia kutokudumu, Msipawa, tusisahau ya kwamba wazazi pia wamekuwa wakilazimisha sana kupata wajukuu
For sure.
hapo.
Hiyo pia ipo sana hiyo. Ipo sana. Lakini pia nyingine kuna niliona sehemu hiyo. Mwana kamaliza chuo yuko home. Babake anamwambia mimi nataka nikupe biashara, nikupe mtaji lakini lazima uwe umeoa. Hata ungekuwa wewe unaweza kuachia mtaji?
Nikupe mtaji, uwe umeoa.
Lazima uwe kwanza uoe. Mimi siwezi kumpa mtaji bachelor, atachezea.
Unaweza ukaamini ukakubali ya kwamba kuna aina mpya ya wanaume vijana wa kiume kutafutiwa wake kwa sababu ya mitaji ya kibiashara ambayo hiyo imetoka kwenye Uhindi imeingia kwenye huku kwetu, si ndio?
Kuna familia nyingi, familia nyingi za kishua zinayo mambo Kabisa. Na hizo harusi nimezifanya, zipo.
Umezifanya?
Yani baba ndo anasimamia kila kitu. Yani bwana harusi na bibi harusi unaweza kukutana nao one day before.